Ukienda Brazil kuna watu ambao wanajua kuchezea mpira eh? Na kwa hapa Tanzania kuna watu ambao wako mitaani kuchezea mpira tu hatari.
Hatari. Maboldansa
Yaani maborodansa wapo wengi sasa. Sasa sijajua Yanga kama wanahitaji kuwa na borodansa au wanahitaji mtu ambaye atawasaidia kupata matokeo.
atafikisha nchi ya ahadi.
Sasa Skudu Makudubela yule ni borodansa.
Makudubela eh? Wanyama ita ball jagra.
Yes. Sasa mwisho wa siku Yanga wataanza kulia baadaye, kwa sababu kama wameona mapokeo yake ni kumsifia kachezee mpira, na napata taarifa kwamba kuna kiongozi mmoja wa Yanga wakati anaingia kwenye ule mchezo akamwambia, nataka tu ukauchezee mpira, nataka tu nipate kitu cha kuposti. Sasa unataka kitu cha kuposti, timu imepata nini?
Timu imepata nini? Hii ni Value of Sport, tena mwanamichezo TV yako pendwa kabisa ya kimichezo yenye mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Mohamed Jamal na leo tupo mbele yako hapa kukuletea uchambuzi kuhusiana na wiki kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Yanga alicheza dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ukimalizika kwa ushindi wa bao 1-0, Yanga akipata ushindi baada ya misimu miwili katika wiki ya wananchi kupoteza katika dimba la Mkapa. Na leo tutazungumzia sajili mpya ambazo zilitambulishwa siku hiyo na pamoja na nyota ambao hakutambulishwa ambao wameacha kizungumkuti kwa mashabiki wa wananchi. Tutakwenda kuwazungumzia hapa na nitakuwa na Lugano Israel ambaye atatueleza machache kuhusiana na nyota hao ambao walitambulishwa siku hiyo, performance yao pamoja na kile ambacho atakwenda kukiongeza kwa wananchi katika msimu ujao. Bwana Lugano, ndugu yangu, inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, wiki ya wananchi uliichungulia?
Mimi nilikuwepo uwanjani na kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale nilikishuhudia.
Kwa hiyo ambacho nakwenda kuuliza unakifahamu kwa undani kabisa, ni bila kukopesha macho kabisa.
Inategemea kwa sababu sio kila engo, kuna baadhi ya maeneo ambayo naweza kazungumzia na kuna vitu vingine pale ni uwanjani, inawezekana kwa kwenye pichi labda yako nje kule, inawezekana siyajue.
Kabisa. Basi sawa ndugu yangu, tuanze kabisa kwa sajili mpya ambazo zilitangazwa siku ile, tukianza kabisa kwa namba 6, jezi namba 6, Skudu Makudubela. Umemwonaje katika mchezo ule ambao alicheza siku ile? Maana wengi walimzungumzia kwamba ni nyota ambaye atakuja kuwa tishio kwa mchezo ule ambao dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa performance yake umeionaje
Unajua mashabiki wa Yanga na Simba wanapenda kuambiwa kitu kizuri, huwa wanafurahi, lakini ukiwaambia kile ni kama kitu ambacho kinawaumiza, wanaweza kukujia juu akakutukana. Lakini sometime haijalishi kama unaweza ukasema ukweli afu katukanwa. Mimi binafsi namuona ni mtu ambaye akienda kwa pale Yanga, Skudu Makudubela sio mchezaji ambaye ataenda kwenda kuisaidia Yanga, ila ameenda kuwaburudisha wana Yanga. Kuna kipindi mimi nakwambia, kuna kipindi ambacho kocha wa Yanga ataanza kumweka benchi yule, kwa sababu kitu ambacho sasa hivi kichwani mwake anajua wana Yanga wanataka nini. Wanataka vienga vienga, wanataka dribble dribble nyingi, maudambu udambu sana. Lakini kuna kipindi haya yatakuwa malengo ya Yanga hayo baada ya kupoteza mechi, kwa sababu nishai kutoga maelezo yangu hata kabla ya huu mchezo hajacheza wa wananchi.
baada ya kupoteza mechi? Sasa
Nilisema yule mchezaji ni mchezaji mzuri endapo tu kocha atampa malengo ya kikosi, malengo yake ya ushindi, kwamba bwana, mimi nataka gusa mpira mara tatu, ingia kwenye box. Hiyo itampa faida, kwa sababu kama una dribble, unapiga chenga, unaingia kwenye box, faida ni nini? Utaenda kudisturb mabeki, alafu utasababisha tuta, si ndio? Lakini shida inakuja engo, uona ile mechi ya wananchi uko kwenye chaki kule, unataka kuchezea chezea mpira sawa.
timu haina hata bado hajapata ushindi
Yeah, sawa, ulikuwa mchezo wa kirafiki sawa, ulikuwa ni kwa ajili kuburudisha wana Yanga, lakini kuna kipindi Yanga itahitaji matokeo, yeye atahitaji kuwachekesha wana Yanga wakati Yanga labda imefungwa au
wa kirafiki, ipo katika hali mbaya.
iko katika hali mbaya, kitu ambacho naamini kocha atamchukia, kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukampongeza mchezaji kwa kuchezea mpira, lakini kuna wakati ambapo timu inakuwa na malengo ya kufunga, lazima cheze. Ukienda Brazil kuna watu ambao wanajua kuchezea mpira eh? Na kwa hapa Tanzania kuna watu ambao wako mitaani kuchezea mpira tu hatari.
Hatari. Maboldansa
Yaani maborodansa wapo wengi sasa. Sasa sijajua Yanga kama wanahitaji kuwa na borodansa au wanahitaji mtu ambaye atawasaidia kupata matokeo.
atafikisha nchi ya ahadi.
Sasa Skudu Makudubela yule ni borodansa.
Makudubela eh? Wanyama ita ball jagra.
Yes. Sasa mwisho wa siku Yanga wataanza kulia baadaye, kwa sababu kama wameona mapokeo yake ni kumsifia kachezee mpira, na napata taarifa kwamba Kuna kiongozi mmoja wa Yanga wakati anaingia kwenye ule mchezo akamwambia, nataka tu ukauchezee mpira, nataka tu nipate kitu cha kuposti. Sasa unataka kitu cha kuposti, timu imepata nini?
Timu imepata nini?
Shida iko hivyo. Lakini niseme kwa upande wa Yanga wamepata mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Nadhani nishai kuzungumza hicho kitu.
Hapo hapo bwana Lugano. Yeah.
Yeah.
Nataka nikwambie kwamba kwa mimi maono yangu na mashabiki baadhi ambao nilikaa nao kwa dakika 15 za mwanzoni walikuwa wakimwangalia namba 6 Skudu Makudubela, lakini baada ya pale macho yote akahamia kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye walisema kwamba nyota huyu winga mpaka beki mpaka kiungo mpaka kwenda kutoa assist. Wengi wengi akili zao zikahama sasa kwa Skudubela, kwa Makudubela wakahamia moja kwa moja kwa Maxi Mpia. Naweza nikasema Maxi Mpia ndo alistahili namba 6 ama ndo hivyo tena, namba 6 ilishapangwa toka muda
Namba 6 ilipangwa kwa ajili ya kuwasaulisha watu maumivu na wamefanikiwa kwa hicho.
kabisa.
Ila kwa watu ambao wanaelewa haikuwa malengo. Hiyo sio namba 6 ile.
Kwa ameveshwa tu.
Ai, ipite tu. Lakini kwenye ule mchezo unaweza kumuona Maxi Mpia Nzengeli. Yule jamaa alifificha nyota au mazungumzo mengi sasa hivi hayazungumzi tena yale mabolo dansa si manini, mabolo hakuna tena, umenielewa?
Na Bolojagra
Kwa sababu Nzengeli kwanza alicheza namba 10. Si unakumbuka? Amecheza namba 10. Lakini alikuwa anashuka mpaka chini kusaidia. Utakuwa unakumbuka wakati unazungumza nilikwambia yule Yanga ataenda kuwaofa vitu vingi, ataenda kuwaofa ushambuliaji, ataenda kuwaofa ukabaji. Lakini alikuwa anashuka kama namba 6. Alikuwa anacheza muda mwingine unasema huyu anacheza namba 8 au
kuna muda alikuwa hadi box la kipa huko kaja kuchukua pasi kwa Metacha
box la kipa. Yeah, anaenda kukaba vitu kama hivyo. Yule ni mchezaji. Yanga pale wamelamba dume.
kabisa.
Umeelewa? Shida inakuja kwa yule ambaye wanataka acheze mpira, ndio changamoto. Kwenye siku ya wananchi imeleta kitu kipya kwa wanajangwani. Ni kitu ambacho pia kama Tanzania tuanze kujivunia. Tumekuwa tukiwaabudu sana au kuwapongeza sana au kuwasifia sana wachezaji wa kigeni. Tunasahau wachezaji wetu. Ile siku ya wananchi, watu ambao walimisi kumuona Fiston Kalala Mayele. Kuna mtu alikuwepo Fiston Kalala Mayele, alikuwa na dread kama Fiston Kalala Mayele, alikuwa anatembea mitembeo ya Fiston Kalala Mayele. Amefanya vitu vya Fiston Kalala Mayele, ni vitu vidogo tu ambavyo alishindwa kuvifanya. Crispin Ngushi. Yaani ukimuona uwanjani alikuwa Fiston Kalala Mayele.
Alipambana sana.
Naamini kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, kama saikolojia yake atakuwa amekaa nayo sawa sawa, na alikuwa anaumia wakati uko benchi anamwangalia Fiston Kalala Mayele anacheza, mbona mimi niko pembeni?
Alikuwa na majeraha ambayo alimweka nje muda mrefu sana.
Ya, alikuwa kama alikuwa anaumia kwa hapa Ngushi, kama alikuwa anaumia anasema da, hivi kwa nini mimi sichezi? Na akawa anajifunza kitu ambacho anatakiwa kukifanya Fiston Kalala Mayele akakifanya yeye. Ngushi anaweza kwenda kuwasaulisha watu. Na nakumbuka kauli ya ambayo alishawahi kuisema kocha Nasreddine Nabi akimzungumzia Crispin Ngushi, akasema Yanga wamvumilie huyu mchezaji, atakuja kuwa mchezaji mzuri.
Crispin Ngushi.
Umeelewa? Hii kauli ni ya muda mrefu. Naamini kuna sehemu kama tutaitafuta itakuja kupatikana kwa sababu watu waliposti kuhusiana na Ngushi. Lakini kitu ambacho alikizungumza naanza kukivuta kutana na mchezo huu wa siku ya wananchi.
Wiki ya kilele
Ngushi alichokifanya ni Mayele mtupu. Yaani ni Mayele mtupu. Makosa madogo au kwa sababu hakuonekana, kwa sababu pia alikuwa anachezea pembeni. Hakuwa namba 9 iliyokamilika, alikuwa anatumia wings, umeelewa, kama winga. Kwa hiyo kitu ambacho kwenye siku wa mwananchi nilikiona, nilimuona Ngushi, nilimuona Maxi Mpia Nzengeli, nilimuona Nzengeli aliwaka sana na aliwaka sana na ameleta picha halisi kwamba kitu ambacho walikifanya Yanga kumsajili yule mchezaji, walifanya kitu cha busara.
Mzize naye aliwaka sana.
Ndio maana nasema sometime unapoenda kusajili unafanya gambling. Yanga yule mchezaji kwenye plani zao
Under 20
toka ligi naisha hakuwa kwenye mipango ya Yanga. Umeelewa?
kabisa.
Hakuwepo kwenye mchoro wa Yanga. Watu tu wakaenda kuambia bwana, Kongo kuna mchezaji mzuri anaitwa Maxi Mpia Nzengeli.
Max
Wakamfuata. Sasa nikwambie mpaka Simba nao wakapeleka kwenda kumwangalia.
winga kiberenge bwana bwana.
Simba wamefika hatua ilikuwa ni dola inavyosemekana dola 1000, dola 100, dola 100. Sawa? Simba walishia dola 80 wakakwama pale.
Kwa hiyo pale ndo kitu ambacho kimerudisha nyuma Simba, lakini yule alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye tayari alishaanza kukubaliana naye. Simba karudi nyuma baada ya kupata mtu anaitwa namba 6 yule, wakampora pale airport, akaona sasa kuna haja gani, namba imeshatosha, anatosha. Maeneo wakaachana naye, lakini haiwezi kuzuia kwamba yule ni mchezaji mzuri, lakini Yanga na Simba hawakuwa na plani toka mwanzo ya kumfuatilia. Wamekuja kuambia wakamfuatilia kana bwana ni mchezaji mzuri. Nakumbuka ligi ya Kongo ilikuwa imesimama kwa muda fulani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunamuona sasa hivi kama ligi kama ilikuwa haijasimama, kama
Lakini ukimwangalia kama ligi ilikuwa haijasimama. Sasa imagine ingekuwa haijasimama sasa. Ndio ingekuwa haijasimama angekuwa anacheza.
kwa maana ule moto wake, nadhani akipewa nafasi kubwa anaweza kufanya vitu vingi sana. Pia Nzengeli. Kuna watu ambao pia nimewaona kwa namna tofauti. Hapa tunazungumzia wale ambao wameingizo jipya. Tumemwona kiungo yule Zwazwa naye kaingia, bado haja kliki, lakini kwa sababu ya huko alikotokea na wanasema historia, tunasubiria kuona nini atakachokuja kukifanya.
Zwazwa naye
Tumemwona pia
ayo Abudi ayo Lisai
yule mchezaji beki wa kulia ambaye amechukua nafasi ya Juma Shabani, bado.
beki wa kulia yule ambaye amemkimbiza Juma Shabani aonekane.
Ndio maana watu hawazungumzi sana, kwa sababu kama uliona kile kitu ambacho alikuwa anakifanya na kile kitu ambacho kimefanyika pale ni bado. Mwingine tumemwona Dickson
Kiachana manani Gift Freddy beki.
Gift Fred tumemwona kwa namna fulani ama nyingine, lakini mimi nimemuona kuna mtu nilikuwa naye karibu pale, kaambiaje, hawajatuonyesha ubora wa Gift Fred kwa sababu ya mikimbio ya Kaizer Chiefs wenyewe washambuliaji.
Okay.
Mipira jinsi ilivyokuwa inaenda. Mchezaji bora ili umuone lazima uone washambuliaji mikimbio yao.
Lazima changamoto azipate.
Akupata changamoto Gift Fred. Kwa mimi binafsi bado mimi sijaridhika kwamba nione kabisa kwamba ana kiwango cha kuwa kweli. Tunamuona kwamba asipokuwepo labda Dickson Job ujamaa atafanya vizuri, asipokuwepo labda Mwamnyeto au asipokuwepo Baka basi atafanya zile clear ambazo ni za hatari.
Mwamnyeto, Baka.